Kumetokea na gumzo kubwa mkoani Mtwara maeneo ya Mdenga mara baada ya mzee wa umri wa miaka 78 ambaye alikuwa anaishi na paka nyumbani kwake. Paka huyo ni mdogo ambaye alikuwa anamtunzia nafaka na nguo ili zisiweze kuliwa na panya. Paka huyo ambaye amepotea na kusababisha huyo mzee kuanza kumdai huyo paka kwa mtoto wa jirani yake. Tumsikilize baba wa mtoto wa jirani yake mara baada ya kuzipokea taarifa ya kwamba mtoto wake anadaiwa paka.
Sijawahi kumwona anaingia paka. Na cha ajabu ni mwenyewe kwanza paka akapatana naye vile vile. Akasema hilo sio kwamba kama hata kama ulikuwa patana naye paka, hata mimi nilikuwa sipatani naye paka. Ila kwa sasa hivi kutokana na paka aliyomchukua mimi ndo namtegemea. Na ndio maana nimpatana naye, na huyo paka wangu mimi ndo mlinzi, ananilindia vitu vyangu mle ndani. Sasa sijajua vitu gani. Mimi nikamuuliza, paka wako ulimuona kipindi anamchukua mwanangu au umesikia mwa watu? Asema kuna watu wameniambia mtaani na kuna watu ambao walimuona huyu anamchukua paka, kwa sababu ni mwenyewe sikuwepo, nilikuwa kazini. Mimi nikamwambia sasa ni kama ni kweli mwanangu, mimi ninachokuomba ndio tumchukue mwanangu twende hadi mtaani kwenu, twende kwa hao mashahidi ambao ulimuona mmechukua paka wako, ili wathibitishe kama je ni kweli mwanangu au sio mwanangu, ili mimi nichukue utaratibu mwingine, je kama kumlipa, kufanyia, kuomba msamaha. Lakini baada ya kujua kupata uhakika kutoka nao mashahidi waliokuambia kusema mwanangu amechukua paka wako.
Mwanaheri ni miongoni mwa watoto ambao wanaishi katika hiyo nyumba ambayo anadaiwa mtoto kuua paka. Na siku ya kwanza kabisa babu kwenda kudai paka alikutana na mtoto Mwanaheri. Alikuwa mtu wa kwanza kuzungumza na babu alipofika hapo nyumbani.
Nikasema mimi mbona simjui, ndo akasema yeye anataka paka wake, kwa sababu amemkuta kule akamchukua, akasema yule paka anamsaidia vitu vyake vingi tu, ndo akasema mimi nataka paka wangu, sijui chochote.
Safari Media ilikutana na Abdul, mtoto ambaye anadaiwa kumuua huyo paka wa mzee. Na Abdul alikuwa na haya ya kuzungumza mbele ya Safari Media.
Kuna siku nimekaa nyumbani tunacheza hapo, akaja yeye akamkuta Mwanaheri, akasema kuna mtoto mrefu amenyoa kiduku, amechukua paka wake. Cha kushangaza mimi sio mrefu na sijanyoa kiduku. Nikaja nikamwambia mzee, mimi nimechukua paka. Akaniambia usiingilie, niliyemkuta ndio mwenye nyumba. Nikamwambia huyu hahusiki, huyu sio mwenye nyumba, mimi ndio mwenye nyumba, mtoto mwenye nyumba. Akaniambia haya, kama mtoto mwenye nyumba utajua mwenyewe.
Mwenyekiti serikali ya mtaa wa Mdenga ni miongoni mwa watu ambao waliweza kufika mapema sehemu ya tukio. Mara baada ya kukutana na Safari Media, mwenyekiti wa serikali ya mtaa alikuwa na haya ya kuzungumza juu ya tukio hilo ambalo limetokea mtaani kwake.
Lakini shida iliyoja pale ni kwamba analalamikiwa, anakuja kulalamika sasa kuna mzee anamsumbua tangu wiki iliyopita, tangu siku tatu zilizopita, ambaye amemchukua paka wake. Kwa hivyo leo ndo akaja sasa live asubuhi wakakutana. Anasema mtoto wako amechukua paka wangu, namtaka paka wangu. Huyo paka sijui anamlindia na mabegi, sijui kufanyeje. Sasa huyo mzee mimi na wasiwasi naye, kwa kuwa na mimi nilipopata maelezo yake yeye sikutaka kuwa na mengi. Kesho tuna mkutano sisi wenyewe wana mtaa, kwa maana sio na nini wa viongozi. Nikaona hili swala basi itakuwa vizuri lije pale ofisini ikiwa na kamati yote ya mtaa ili tuweze kulijadili kwa pamoja. Kwa hiyo nilichokifanya mimi ni kupokea hii taarifa na kuiwakilisha kesho katika ofisi yetu ya mtaa.
Mohamed Saidi na Mtapika, mkazi wa Mdenga mkoani Mtwara, ambaye mmiliki halali wa huyo paka, ameweza kuzungumza na Safari Media mara baada ya tuhuma za kumdai paka wake kupitia mtoto wa jirani yake. Baada ya kikao cha mwisho cha wazee wa mtaa huo, mzee Saidi na Mtapika ameweza kuzungumza na Safari Media akiweza kueleza hayo ambayo yamejiri katika kikao hiko.
Nyumbani kwangu kunaliwa vitu hata kwenye chakula vinaongea madonde kwa ajili kutafuna tafuna maplastiki na nani begi zile tatu. Mimi nikaona kwenda kuchukua sumu ya panya na watoto ndani itakuwa hatari kubwa. Nikaenda kumtafuta paka mdogo nikantubukiza mule ndani, kutaka niakilie wakati naenda kazini, basi mapanya wale hawashuki. Mimi nikamweka. Juzi ndipo wananichezea kadogo tu, wakati wakanichukua, katika kunichukua mimi nikaenda nikaambia paka huyo nirudishieni ndani, huyu vitu vyangu vinaharibika vinaliwa, mimi nimeleta huyo kwa ajili ya mapanya. Huyo paka nilikwenda kunchukua kwa ajili ya vitu vinatavona mwenyewe ninala kazini, kuniharibia vitu. Wala sikwenda kunchukua sema nina mazingira hii, wala sina mazingira yoyote. Kwanza hakuna ninachokijua hapa kwenda kushtakiwa hapa, ninaogopa hatari. Ha mwenyewe mimi hata paka mwenyewe hata mdudu wenyewe sitaki Aniletee tena. Maana sijashtakiwa toka nizaliwe, toka nimezaliwa mwaka 1947 mpaka leo mimi sijashtakiwa. Wasiwe na wasiwasi aina yoyote, mimi sina lolote lile. Mimi nilikuwa yule kwa ajili ya kunitafunia vitu vyangu tu basi. Yule akifanya nyau basi wale washuki chini. Mimi kupona.
Safari Media imeweza kuzungumza na majirani ambao wanaishi pamoja na mzee Namtapika, lakini sio kuishi pamoja na mzee Namtapika tu, hata ambao wanaishi na huyo mtoto ambaye anatuhumiwa kumuoa paka wa mzee Namtapika. Majirani nao walikuwa na haya ya kuzungumza mbele ya kamera za Safari Media.
Kero yangu kuhusu huyo mzee huyo kupitia huyu mwanangu huyo Abduli. Manake mshaonekana hapa amkuja kudai huyo paka wake. Na huyu mtoto yeye paka amjui, yani hajawahi kumchukua huyo paka na tena amjui kabisa. Sasa huyu babu huyu inabidi tu tuichukulie hatua, sababu huyu dogo huyu hapa anasumbua sumbua kila siku. Yaani anaumwa kila tunakoenda naye hospitali zote, oh maana leo anakuja mtu kunidai paka. Kwa hiyo sasa inaonekana paka huyu ndo anamsumbua huyu mtoto huyu.
Hayo ndiyo ambayo yamejiri kutoka Mtwara Mikindani, mtaa wa Mdenga, mara baada ya wakazi wa Mdenga kumtuhumu huyo mzee labda ana imani za kishirikina. Kuendelea kupata stori nyingine nzuri na tamu zaidi, endelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook Safari Media, Instagram Safari Media, Twitter Safari Media, na usikose kuangalia video nzuri quality kupitia hapa channel yetu YouTube Safari Media TV. Endelea kusubscribe na uweze kugonga alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinajili kupitia Safari Media TV. Endelea kuwa nasi siku zote za wiki masaa 24. Behind the microphone ni mimi Mustakim Nemba ama M13 wa Safari Media.